Kwako.
Habari za siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu nzuri.
Karibu tena ibadani.
Asante sana.
Mungu ni mwaminifu. Ulivyojiambatanisha na madhabahu, Mungu amekuwa akienda na wewe sana sana. Hauko hapa lakini Mungu anazungumza habari zako. Hauko hapa lakini Bwana anasema sasa hivi yuko sehemu fulani, sasa hivi hivi na hivi. Amekuwa akituambia kwa siku mbili mfululizo habari zako. Si jambo la kawaida, ni neema tu ya Mungu. Si tu kwamba eti you are so special, no. Ni neema tu ya Mungu, ni upendeleo wa kipekee. Panya saba wakitafuna uchumi wako. Panya saba wakitafuta pesa za mifuko yako. Roho ya umasikini inayotumwa kwa kupitia panya ikitafuta kutafuna mifuko yako. Lakini Bwana akaniambia zipo kazi zitakazofululiza zenye mashiko, zenye mashiko. Na nilimtuma habari mke wako, sio alikufikishia.
Aliniambia.
Zipo kazi zitakazofululiza zenye mashiko. Utakuwa ukizihesabu sana noti. Utakuwa ukizunguka tu hivi unaziona nyekundu nyekundu, na pasipo usumbufu zitakuja. Lakini miongoni mwa kazi zile upo mtego wa Ibilisi kukuharibu. Na Bwana akaniambia ishara ya kwanza itaanza kupitia miguu yako. Na nikauliza hapa kazi, nikauliza yule kijana, kwa nini ishara ya kwanza ipitie kwenye miguu? Anafanya kazi gani? Nikaambiwa kazi yako. Kitu ambacho watamaliza kitakachoanza kupigwa ni miguu. Ulimwengu wa roho miguu ni utawala. Ulimwengu wa roho miguu ni umiliki. Na Bwana ubariki miguu kutupeleka ama kutupelekea kwenye riziki zetu. Ubariki miguu. Miguu inakupeleka njia nzuri ya chakula. Miguu ikilaaniwa, baraka zako upati. Nini Mungu amezungumza na sisi? Mungu akazungumza na sisi ya kwamba tupe maji, maji ambayo yatachotwa hapa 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 hapa. Ama kwa option nyingine, kama unaweza kutuletea maji wewe, itakuwa ni njema hata ukileta wewe. Tutayatamkia neno na maji hayo yatapita kwenye mwili wako, yakigusa kila kiungo cha mwili wako, kubatilisha, kuharibu mabaya yote ambayo yanataka kupata mwili wako. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kuna ukakasi mahali?
Hakuna.
Hakuna ukakasi, hakuna shida.
Sema ulivyomwambia nimewasha nawasha mguuni alinipigia simu.
Nilimwambia dalili ya kwanza itaanza kwenye miguu, na hata sasa umuulize, je, kuna mguu ambao unatekenya tekenya? Kwa sababu hicho ndio kitaanza cha kutekenya na baadaye kuvimba kwa miguu. Sema, unasemaje?
Alinipigia simu akaniambia mguu wako unawasha, nikamwambia ah.
Kwa muda ule aliniletea jibu akaniambia miguu yake haiwashi. Jibu tulishalipata. Lakini bado tunasimama pale. Na mimi huwa natoa option. Kama kuna ukakasi hapo tunaweza tukaacha.
Hakuna.
Mimi huwa natoa option kwa sababu ninapenda umthibitishe Mungu. Sitaki